Juzi juzi hapa tumeona uzinduzi wa reli ambayo ni reli ya kisasa. Hakuna nchi nyingine ambayo imejenga reli kama hiyo kwa fedha zake za ndani, ni Tanzania peke yake. Wenzetu nchi ya jirani kidogo, ukivuka Namanga hapo kwenda mbele hapo, walijenga reli kama hiyo, sio kwa urefu huo na si kwa viwango hivyo, lakini sio kwa fedha zao za ndani, ni mkopo na ambao bado unawatesa mpaka leo. Lakini sisi viongozi wetu wametusaidia kuweza kukaa kuangalia rasilimali tulizonazo, kuzibana na kuhakikisha kwamba tunapata ile reli. Lakini tumeona kwenye usafiri wa anga ndege zinaendelea kuletwa, na sasa hivi tuna ndege ya mizigo ambayo sasa hivi zinakwenda mpaka nje. Kwa hiyo sisi wananchi wa hapa mkoa wa Arusha tutaenda kufaidika zaidi pia. Tumeona na tuendelee kuhamasishana kwenye kilimo cha mboga mboga, na tumepata mabalozi wetu wanatupa mrejesho kwamba bado kuna soko kubwa la mboga mboga kwenye nchi za Ulaya na nchi nyingine za Asia. Kwa hiyo kwa kuleta ndege hizi tunaweza kuunganisha sasa ule mnyororo wa kuwaletea wananchi maendeleo. Sisi hapa tuna kiwanja cha ndege hapa KIA, tukilima tukiwahamasisha wananchi wetu wakalima na wakajiunga na tukaweza kukamata hayo masoko, tunaweza kunufaika sana. Kuna Watanzania wangapi ambao wanatamani kuchukua hizo nafasi? Juzi hapa si mmetangaza nafasi za watendaji au ni Arusha DC? Walioomba ni wengi mpaka unaogopa, unasema sasa tunafanyaje? Na wote wana sifa. Kwa hiyo nafasi hizi tusizichukue kwa wepesi. Tumshukuru Mungu na tukazisimamie vile ipasavyo. Sasa swala la mapato, nategemea baada ya kikao hiki twende tukaone mabadiliko. Na uzuri ni kwamba kila mwezi tunapata taarifa zenu kutoka kwa mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo natamani kikao kijacho cha kamati ya usalama tuone kabisa kuna mabadiliko ya makusanyo. Na uzuri ni kwamba fedha mnazozikusanya mkurugenzi wenu anakuja tena kuwapa mrejesho kwamba mmezitumiaje hizo fedha, na nyinyi wenyewe ndio mnaozisimamia katika matumizi. Kwa hiyo twende tukasimame. Meru tunaweza kukusanya zaidi ya hivi tunavyokusanya sasa hivi.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa sita wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja.
Tabasamu moja.